Natamani kila mmoja amjue man of the match. Je, swali ni kwamba man of the match ni nani? Ni Chama au ni Mzuzwa au ni nani? Mimi mwenyewe sijui, natamani kujua huyo anayeitwa man of the match ni nani. Lakini kwa siku hii ya leo nataka nikudokeze tu kidogo, pengine unaweza ukapata picha au ukapata nia ya kumjua huyo man of the match ni nani. Tunajua kuna aina nyingi ya viatu. Kuna Jordan, kuna raba, kuna Air Force, kuna All Star, kuna boot, kuna sendo. Vyote hivyo ni viatu, lakini kuna kiatu kimoja tu, na huyo man of the match ndo mmoja wa mmiliki wa kiatu hicho, si mwingine. Aziz Ki ni mmoja wa wachezaji chipukizi wenye kipaji cha hali ya juu kutoka Burkina Faso, nchi ambayo imeanza kujulikana kwa kuzalisha wanasoka wenye vipaji vikubwa barani Afrika. Ikiwa kijana mwenye ndoto kubwa na ari ya kufanikiwa, Aziz ameonyesha uwezo wake mkubwa uwanjani, akivutia klabu mbalimbali za soka Afrika na kwingineko. Hii ni hadithi ya safari yake katika soka, changamoto alizokutana nazo na matarajio yake ya baadaye. Aziz Ki alizaliwa tarehe 10 Januari 2001 katika mji wa Bobo-Dioulasso, Burkina Faso. Kuanzia utotoni alionyesha mapenzi makubwa kwa soka, akijulikana kwa kasi yake, mbinu za hali ya juu na uwezo wa kudhibiti mpira kwa umahiri mkubwa. Aliendelea kuvutia watu wengi waliomzunguka na wazazi wake walimtia moyo kufuata ndoto zake kwa kuwa mchezaji wa soka wa kimataifa. Kama ilivyo wachezaji wengine wa Afrika, safari ya Aziz Ki katika soka haikuwa rahisi. Alianza kucheza soka mtaani na kisha kujiunga na timu za vijana za mji wake. Uwezo wake wa kucheza ulikuwa dhahiri tangu akiwa na umri mdogo, na alifanikiwa kujiunga na kituo cha soka cha vijana kinachojulikana nchini Burkina Faso. Katika kituo hicho alijifunza zaidi kuhusu mchezo huo na kuboresha mbinu zake, akijitayarisha kwa changamoto za soka za kitaalam. Aziz Ki alipata umaarufu zaidi alipohamia nchini Ivory Coast na kujiunga na ASEC Mimosas, mojawapo ya vilabu maarufu zaidi Afrika Magharibi. ASEC Mimosas ni klabu inayojulikana kwa kukuza vipaji na kuvipeleka katika ngazi za juu zaidi, na kwa Aziz Ki hii ilikuwa fursa ya kumuonyesha kipaji chake katika jukwaa kubwa zaidi. Akiwa ASEC alionyesha uwezo wake mkubwa wa kucheza na kuifanyia vizuri katika mechi za ligi na mashindano ya kikanda. Mafanikio ya Aziz Ki yalivutia macho ya klabu za kimataifa na mwaka 2023 alihamia Yanga Soka ya Tanzania, moja ya vilabu vikubwa zaidi katika Afrika Mashariki. Uhamisho huu ulikuwa hatua kubwa katika kazi yake ya soka na kwa haraka alifanikiwa kuingia katika kikosi cha kwanza cha Young Africa akiwa Yanga. Azizi ameonyesha uwezo wake wa kucheza kwa kasi, kuunda nafasi za kufunga mabao muhimu, akisaidia timu yake kufika mafanikio mbalimbali katika ligi kuu ya Tanzania na mashindano ya kimataifa. Mbali na mafanikio yake uwanjani, Aziz Ki pia ameanza kujijengea jina kwenye jukwaa la kimataifa. Ameitwa mara kadha kukiwakilisha timu ya taifa ya Burkina Faso maarufu kama Les Atonis. Akiwa na timu ya taifa amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa na kusaidia timu kufikia hatua muhimu katika mashindano mbalimbali ya kimataifa ikiwemo Kombe la Mataifa la Afrika AFCON. Pamoja na kuwa na malengo makubwa, Aziz Ki ni kijana mwenye heshima na anayejali sana familia yake. Alijulikana kwa kuwa na uhusiano mzuri na wachezaji wenzake na anapenda kujifunza kutoka kwa wachezaji wengine. Uzoefu zaidi hii inamfanya awe mchezaji mwenye akili ya kufanikiwa na kwa mtu wa kuigwa na vijana wengine wanaotamani kuwa na soka wa kimataifa. Kama ilivyo kwa wanasoka wengi, Aziz Ki amekutana na changamoto katika safari yake. Majeraha ya mara kwa mara na changamoto za uhamisho zimekuwa sehemu ya safari yake, lakini ameendelea kuwa na msimamo thabiti na ari ya kufanikiwa. Uwezo wake wa kushinda changamoto hizi, anadhibitiwa kuwa ni mchezaji mwenye nguvu za kisaikolojia na ujasiri wa kupambana na hali yoyote.
Aziz Ki ni zaidi ya mchezaji wa soka, ni kielelezo kwa vijana wengi kwa Afrika waliotamani kufikia ndoto zao katika soka. Safari yake kutoka mitaa ya Bob Duswal hadi kuwa mchezaji wa kimataifa inawapa matumaini na motisha vijana wengi, huku akibaki na malengo yake makubwa. Azizi ameendelea kuwa mfano bora wa jinsi bidii, nidhamu na kujituma anavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Katika siku zijazo, Aziz Ki anatarajia kuendelea kutoa mchango mkubwa kwa timu ya taifa ya Burkina Faso na klabu yake ya Yanga. Mashabiki wake na wapenzi wa soka kwa ujumla wanatarajia kuona maendeleo yake na mafanikio zaidi kutoka kwake. Ikiwa na itaendelea na juhudi zake, hakuna shaka kwamba Aziz Ki ataacha alama kubwa katika historia ya soka, sio tu Afrika bali pia duniani kote. Kama mchezaji mwenye malengo makubwa na anayejituma, Aziz Ki ni mfano wa kijana anayepaswa kuigwa. Uwezo wake, nidhamu yake na hari ya kufanikiwa vinaendelea kumuweka juu katika ulimwengu wa soka, huku akisonga mbele katika kazi yake ya soka. Ni wazi kwamba Aziz Ki atakuwa na mchango mkubwa katika soka la Afrika na dunia kwa ujumla. Huyo ndo man of the match. Najua ulikuwa unawaza ni nani, ila nimeshakupa mfano, tabia zake, nidhamu yake. Huyo ndo man of the match. Hii ni Gift Online.